Kama mnavyofahamu, toka kuanza kwa ugonjwa wa korona, shughuli za uzalishaji hapa China zilisimama. Viwanda vingi vilisitisha uzalishaji. Nafurahi kuwajulisha kwamba wiki iliyopita baadhi ya viwanda vimeanza uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Hatua hii imepelekea shughuli za biashara na uchumi kuanza kurejea hapa China. Nitoe rai kwa wafanyabiashara wa Tanzania ambao shughuli zao zinategemea hapa China. Tafadhali wasilianeni na makampuni mnayoshughulika nayo ili kuthibitisha kama kweli na wao wameanza shughuli za uzalishaji, ili kama wameshaanza basi muendelee na shughuli zenu za biashara. Vile vile nitoe rai kwa wafanyabiashara wa Tanzania waendelee kuvuta subira. Huu ugonjwa bado upo na mapambano yanaendelea. Kwa hiyo mipango yao ya kusafiri kuja huku waendelee kusubiria kwanza hadi hapo hali itapofikia mahala pazuri pa uhakika kwamba unaweza ukaja hapa na ukawa salama. Lakini kwa wale ambao wanalazimika kabisa kabisa lazima waje China kipindi hiki, rai yangu kwao, chukueni tahadhari. Mkifika hapa zingatieni masharti ya miji mnayokwenda, lakini vile vile mzingatieni masharti ya msingi ambayo yamekuwa yakitolewa, ikiwa ni pamoja na kuzingatia kanuni za usafi, kunawa mikono kila wakati, kutogusa uso. Vile vile mkiwa nje lazima muda wote muwe mmevaa mask kwa ajili ya kujiprotect, lakini pia epukeni kwenda kwenye maeneo yenye msongamano ya watu. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mmejilinda nyinyi wenyewe, lakini pia mmewalinda ndugu zenu walioko Tanzania ambako mtarejea.